Asilimia kubwa wanawake. Kuna wenetu wamepanga kutoka watu wenzetu wa bara, wamekuja wanatafuta maajira mahotelini. Ikifika saa 3 saa 4 anaona shida hata ile kurudi kwao au kurudi kwake.
Mwingine anamwachisha mwanae kunyonya kwa sababu ya hao hao.
Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA katika harakati zake za kuendelea kutoa elimu dhidi ya kupinga matukio ya vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto imetembelea shehia ya Kilimahewa Juu huko wilaya Mjini Unguja kwa lengo la kutoa elimu hiyo ya mapambano dhidi ya matukio ya vitendo vya udhalilishaji pamoja na kutoa msaada wa kisheria kwa wakazi hao.
Udhalilishaji. Kwa hiyo tunajua katika shehia ya Kilimahewa elimu mwafikia ijao, na pengine hamjui kama mnapata changamoto za udhalilishaji.
Kufuatia kikao hicho, mjumbe wa sheha wa shehia hiyo Mvita Suleiman Hassan ameelezea changamoto zinazoendelea kuwaumiza wanawake katika shehia hiyo ikiwemo vitisho na kuomba msaada wa kupatiwa ufumbuzi kama anavyosema.
Changamoto yangu kubwa nimepata katika zoni yangu, unapotokea udhalilishaji utapata ushirikiano, lakini mwisho wa siku mkuu wa zoni naonekana mbaya, nitachukua hatua. Aidha, iliwahi kutokea kesi, uliibiwa ng'ombe maeneo mengine, ng'ombe akaja kukamatwa katika zoni ile. Nikatoa ushirikiano na polisi ili mtuhumiwa ambaye kafanyiwa lile tukio, nikawa na organize na askari. Jamani, na mwisho wa siku sasa, baada ule wema wangu na mwizi aliiba saa 9 ya usiku, alikuja kufanywa uhalifu, yani kaibiwa ng'ombe muuza nyama kaja kununua ng'ombe wa wizi, lakini ni usiku. Kwa hiyo mimi baada ule mwizi ananijua katika lile eneo, akawa anaita Mama Fei, we Mama Fei. Kwa baada ya kuisikia ile Mama Fei, mimi nikamwamsha mume wangu, huku mbona kuna mtu ananiita, umefahamu? Lakini sasa mume wangu akanambia, lakini huu muda mkubwa. Nikamwambia ah, huyu anatujua, kwa nini atuite? Mimi ikabidi nitoke saa 9 kasoro natoka nje, tukio limefanyika kwa mzee Mau. Kwa bahati nilipotoka, kuna mwanamume nyumba ya pili mpangaji kaniona, naye akanifuata, tukawa hawa wawili ambao wanampiga yule ambaye kanunua nyama wizi, walikuwa ni wahuni watu sita, wana mbwa wawili. Nikafanya hisani mimi, nikawa nadili na mkuu wa kituo cha Ng'ambo, kipindi kile alikuwa Hassan Nasiri, bwana, huku kuna hivi kuna hivi kuna hivi kuna hivi, lakini mwisho wa siku nilimsevu yule mtu, na mpaka leo yupo, yuko soko la Mombasa sasa hivi, hataki hata kuuza nyama, anauza tunguli. Lakini mwisho wa siku wema wangu ulikuja ukanipoza, nikaambiwa ameshawishi. Sasa angalia ule ujasiri, mpaka ile rova ya polisi inakuja wananihimiza nikalale, lakini sikwenda kulala mpaka nimehakikisha aliofanywa tukio katiwa katika defender, mimi ndipo nikarudi kulala. Na kwa hiyo udhalilishaji upo, lakini saa nyingine tunaogopa. Mimi nishafika hatua simtaji kwa jina, namstiri. Alifanya uhalifu, mimi nikamuona, nikampa speech yangu, akasema atanichoma kisu. Nikamwambia mimi huwahi kunichoma kisu, mimi mtoto wa kwahani, huwahi kunichoma kisu, kwa sababu mimi mwenyewe mkorofi, sitaki masahara. Lakini kidogo nimepunguza kutoa ushirikiano kwa sababu natishiwa. Kwa hiyo kama kuna watu au kuna kitu chochote tunataka kutusaidia, mtusaidie. Sisi wakuu wa zoni tunapata mitihani, si mie tu, wakuu wa zoni wote.
Nikiripoti Nusra Shaaban, Zafela TV Online.